Leo tutapitia tu kwa Ellen G. White. Lakini kabla hatujaenda hapo, kuna mambo matatu muhimu ambayo ningeweza kushiriki na wewe. Miongoni mwa masomo ninayofundisha, ukiacha masomo ya Biblia, miongoni mwa nayoyafundisha ni kozi inaitwa Writings and Philosophy of Ellen G. White. Maandishi ama maandiko na falsafa ya Ellen G. White. Miongoni mwa maeneo ambayo ni tete leo na yamechanganywa mno ni habari ya maandiko ya Ellen G. White. Kwa hiyo mtu ananukuu anaweka hapo. Mfano, nilioneshwa katika watu 20 ambao majina yao ya kwenye kitabu cha ushirika cha kanisa hakuna hata mmoja ambaye anajiandaa kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo ananukuu, anaiweka kwenye matumizi kwa kanisa la Mbeya mjini, kanisa la Uyole, kanisa la Maganzo. Yaani amenukuu akaweka hapo. Ziko kanuni za ufasiri wa maandiko ya Ellen G. White, na ziko kuu tatu. Moja, mada yoyote unayofundisha, iwe ya mavazi, iwe ya mambo ya kupiga kura na kampeni, attitude in regards to politics, iwe upande wa afya, ulaji, habari ya sukari, habari ya nyama, habari ya nini, mada yoyote ambayo unafundisha kupitia maandiko ya Ellen G. White, ziko kanuni tatu muhimu. Moja, hakikisha umesoma vitabu vyake vyote kuhusu mada hiyo, amesema nini. All available materials. Mbili, elewa nini kilikuwepo, ilikuwa ni wapi na ilikuwa ni lini alipoandika habari hizo. Hata Biblia yenyewe unaposoma usifikiri amesema tu na sisi tunasoma leo Daniel na Ufunuo. Mungu alikuwa na ujumbe kwa watu wale wakati ule. Kabla sisi hatujautumia kwa matumizi yetu, alikuwa na watu wale ambao alitaka waelewe. Put into consideration time, circumstances and where, when. Ukishajua unajua, kumbe kulikuwa kuna shida hii, ilikuwa ni mwaka huu, kesi iliyokuwepo ni hii. Alafu jambo la tatu, kila alichoandika kuna principle. Understand the principle involved. Wewe, kuna mahali niliwahi kufikia, nilifika mahali kwenye makambi, tulikuwa wachungaji watatu. Sisi kwa tunaoga asubuhi, mchungaji mwenzetu mmoja alikuwa anaoga jioni. Siku ya Ijumaa sisi tumeoga asubuhi. Ilikuwa ni hali ya baridi kweli kweli. Yeye pasa yeye anaoga jioni. Amesubiri akaribishwe karibu bafuni, hakuna. Tunakaribia kwenda kulala. Si akauliza, jamani, sijaletewa maji. Wakamwambia sabato imeingia, hatuogi. Ninakueleza niliyokutana nayo. Na ni mchungaji mwenzetu, amepita ministerial course ya miezi 6 na amefundisha mtaa mzima siku ya sabato, maandalizi yote na kuoga usioge. Nikamwambia pasta, hapa tulia tu, makambi tumemaliza. Huu msingi hatuwezi kuutengua saa hii. Pambana tu na hali yako, utaoga baada ya masaa ya sabato jioni. Kwa hiyo hatuogi. Hoja ya msingi, unakuwa uchi mbele za Bwana. Yaani hii minyoo ni mingi kweli. Na ni hivyo hivyo. Na nini ameandika hapo? Wakati nafundisha hii kozi siku moja darasani kwa wanafunzi, wanafunzi anasema kuna kuja mchungaji mmoja hapo makambi University of Arusha. Akafundisha ukiwasha moto siku ya Sabato, Biblia imesema usiwashe moto siku ya Sabato. Kwa hiyo mtu hajui chochote kinachosema pale, ana copy na kupaste. Miongoni mwa vitabu ambavyo ninaandika ni hiyo.
Understanding of Ellen G. White writings. Yaani ni kazi iko hapa. Ninataka kwanza ujue kabla sijaingia kwa maandiko ya Ellen G. White kwamba nani huwa ni kiini katika leadership, kwenye uongozi, the centrality of God in ministry. Nataka uelewe ya kwamba wakati Mungu anasema niwekeni, nijengeni, niweke patakatifu, nikae katikati yao, alafu lile sanduku la agano likakaa katikati. Naomba nisikilize vizuri. Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo? Wakati sanduku la agano linakuwa katikati, hilo sanduku la agano hapo siku zote lilikuwa katikati ya kambi. Wakati wanapiga marago, wakipiga kambi, inakuwa katikati. Kwa nini? Msitizo ilikuwa ni kwamba hilo sanduku la agano lilikuwa linawakumbusha siku zote kwamba Mungu yuko katikati ya ustawi na maisha ya Wayahudi. Ndio maana lilikuwa linakaa katikati. Ndio maana hema ilikuwa inakaa katikati. Siku popote walipopoteza uelewa huo ya kwamba kwenye uongozi kiini, the center, alikuwa ni Mungu. Popote walipopoteza katika historia ya Biblia Agano la Kale, kilichofuata ni maangamizi na hasara. Niligusia jana wakina Kora, nilizungumzia habari, nisikugusa habari upande wa vijana wale wa Haruni ambao moto ulitoka mbele za Bwana ukawateketeza kwa sababu walichanganya moto mtakatifu na mgeni. Walipopoteza ya kwamba the center yupo, ilifuata maangamizi. Na hiyo ndio imeendelea kuwa umuhimu na imetembea kupitia maisha ya vizazi vyote mpaka Yesu alipokuja akareplace hiyo centrality. Ndio maana aliwaambia, livunjeni hekalu hili nitalisimamisha. Anapozungumza hiyo yote, hiyo yani yote kiini chake aliwafundisha, mwachunguza maandiko, mnadhani yana uzima, hayo yananishuhudia mimi. Mimi ndio center wa kila kitu. Angalia madhabahu, angalia sijui kitu gani, nenda kwenye sanduku la agano, hekalu lenyewe ni mimi. Kwa hiyo alipowafunulia ilikuwa ni kuwafundisha yeye ndio kivutio, ndio mwenyewe. Hiyo ni types, hiyo ni kivuli, inahusu yeye, na hiyo ndio imebaki mpaka Yesu alipokuja. Sasa hii ni Patriarchs and the Prophets, kitabu cha Wazee na Manabii, ukurasa wa 374. Anasema Mungu alikuwa kiini katikati ya mamlaka na serikali katika Israeli. Musa alisimama kama kiongozi anayeonekana chini ya uteuzi wa Mungu, akihudumu sheria katika jina lake. Baada ya hapo, wazee chini wakishughulika na makabila mbalimbali na wazee 70 hao. Baada ya hapo, Musa akishughulika na mahitaji yote ya taifa kwa ujumla. Chini yake kulikuwa kuna makuhani ambao wao kwa kuwasiliana na Bwana kuhusiana na huduma za patakatifu. Alafu wakuu waliotawala katika upande wa makabila mbalimbali, na chini ya hao makaptains walikuwepo kwa maelfu, walikuwepo kwa mamia, walikuwepo kwa hamsini, walikuwepo kwa 10, na mwisho maofisa mbalimbali ambao pia walihitajika kwa ajili ya majukumu maalum. The center alikuwa Mungu. Kama ambavyo leo tuko hapa na viongozi mbalimbali kwa ngazi zozote zile, usisahau the center ni nani? Ni Mungu. Usisahau. Hajawahi kufanya hivyo, na ndio maana unaweza ukaona hapa nakupatia tu picha uone walivyokuwa wakipiga kambi jangwani, na halafu na alitoa utaratibu wowote, na utasoma tu kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ya 2. Ndivyo walivyokuwa wana move, ndivyo walivyokuwa wanatembea katika kupigaji wa kambi hivyo hivyo. Beramu ya kwanza ilikuwa ni Yuda. Akitembea Yuda ikinyanyuka, wakipiga tarumbeta wananyanyua. Anatembea Yuda, wanaweka distance, inakuja makuhani waliobeba sanduku la agano, kisha wanakopo wengine. Ndio maana unaposikia kwa nini Yesu anaitwa Simba wa kabila ya Yuda, kwa nini anajulikana hivyo? Kwa sababu ndiye aliyekuwa kiongozi kwa mujibu wa kauli ya Yakobo wakati anawabariki Mwanzo 49, ndugu zako watakusifu. Nafasi ya Reuben ilichukuliwa na Yuda. Reuben alipoteza kwa sababu alilala na mke wa baba yake, na ameeleza wazi kabisa, ikaondoka kwake hiyo. Ndio maana unaona Yuda ndiye aliyekuwa anatembea katika mkutadha huo, kiongozi. Kwa Kwa hiyo upande wa mashariki ilikuwa ni makabila matatu: Yuda, Isakari na Zabulon. Ndio hawa. Lakini upande katikati hapa ndio unaona sanduku la agano. Huu mduara unaoingia unaozunguka hapa ilikuwa ni Walawi. Ndio walikuwa wanaweka mzunguko unaozunguka patakatifu. Lakini upande wa kaskazini walikuwepo Dani, kabila la Asheri, kabila la Naftali. Upande wa magharibi wa Ephraim, Manase na Benjamin. Upande wa kusini ilikuwa ni Reuben, Simeon na Gad. Kila wakipiga kambi walikuwa wanapiga kambi hivi. Na yeye Mungu akiwa ndiye center. Wakati wa kutembea walikuwa wanaanza Yuda, inakuja Beramu nyingine, inakuja nyingine. Kwenye kutembea uongozi ilikuwa ni Yuda. Kwenye upigaji wa kambi kiini wanakuwa ni Lawi. Kwa sababu ya huduma walikuwa wanazifanya, ndio walikuwa wanaenda hapo. Katikati ni Mungu mwenyewe. Walawi wanaingia cycle ya kwanza, ndipo zinakuja cycle za makabila mengine. Sasa ninakuja kwenye hii uongo, udanganyifu mkubwa ya kwamba hatuhitaji uongozi kuhusiana na General Conference. Yako matukio matatu ambayo nitakupitisha. Moja ni wakati wa kuitwa Waadventista wa Sabato mwaka 1863. Kufikia hapo kuanzia mwaka 1844, the Great Disappointment. Kutoka hapo mpaka kuja kupata hili jina Seventh Day Adventist Church. Mimi leo sitakueleza mchakato hasa wa hilo jina mpaka kuja kuwa confirmed kwamba dhehebu hili linapaswa litumie hivyo kwa mamlaka ya Mungu. Ndio maana alizungumza, yani hakuna hili kanisa hili ni second to none. Hakuna dhehebu jingine kwa kauli yake ambayo Mungu alimueleza. Lakini mchakato uliofikia mpaka 1863. Alafu tukio jingine ni ile session ya mwaka 1888. Hii ilikuwa inahusu mada nzito mno inaitwa haki kwa imani, justification by faith. Hii mada ilitaka kugawa kanisa. Hiyo mada hiyo wakasoma Wagalatia, wakasoma Warumi, wakagundua jamani, hatuokolewi kwa kushika sheria. Wakati huo miaka hiyo yote mpaka aliyekuwa mwenyekiti wa General Conference na katibu na wengine walikuwa wanasema hapana, sheria ya Mungu, sheria ya Mungu. Ilikuwa ni mada nzito waliojadili kwa miaka. Unaposikia haki kwa imani usione ni kitu kidogo, na ilitoka na mtu anaitwa Canright, very powerful, very strong minister, aliyekuwa ordained minister, Mwadventista kwa miaka 22. Ni mkutano huo alipoona alirudisha credential, akarudisha na kila kitu, akaomba afutwe ushirika. Alikufa nje ya kanisa 1888. Na wako wengine walioponea chupuchupu, licha ya maandiko ambayo baadaye Mungu alizidi kuthibitisha ya kwamba haki kwa imani ndiyo hasa injili ya Yesu Kristo. Ilitoka na watu hiyo. Na tukio la tatu ni ile session ya General Conference 1901. Hii inaitwa reorganization, uundaji mpya wa General Conference. Na hapo katikati kuna kauli ziko hapo. Kwa hiyo nitakupitisha kwenye matukio matatu. Moja ni hili hapa. Na hii inasema nini? Baadhi ya watu wanaeleza wazo la kwamba tunapokaribia mwisho wa wakati, kila mtoto wa Mungu atakuwa anajitegemea bila kuwa na muunganiko na muundo wa kanisa. Lakini nimeelekezwa na Bwana kwamba hiyo kazi haitakuwepo. Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 489. Sasa inakuja, kwa nini watu walikuwa na mawazo haya wakati yeye mwenyewe akiwepo Ellen G. White anayasikia? Moja ni hii, hilo wazo lilitokana na tukio lililofuata baada ya mwaka 1844 wakati walipoitikia ujumbe uliohubiriwa na William Miller, Yesu anakuja mwaka 1844. Hawa walikuwa sio Waadventista, walikuwa na madhehebu mbalimbali waliokuwa wanaabudu siku ya Jumapili. Kitendo cha hao watu kusikia na kutoka, kwa sababu William Miller hakuwa na dhehebu, alikuwa na ujumbe. Anawaambia watu habari za Danieli sura ya 8 13 na 14.
Baada ya siku 2300 patakatifu patatakaswa. Baada ya kusoma akajua ni 1844. Alichoshindwa tu kuelewa, hakujua ni tukio gani linafanyika, lakini mahesabu yalikuwa sahihi. Oktoba 22. Wakasubiri Yesu aje, Yesu hakuja. Na wale waliokumbatia ule ujumbe walitengwa ushirika kwa kuukumbatia ule ujumbe, na kwa sababu hiyo ndio maana wakaanza kuogopa muundo wa kanisa. Lengo ni nini? Kama sisi tulipotoka tulifukuzwa ushirika, je, huu muundo tutakaoanzisha huu si utafanya yale yale? Hiyo ndio ilikuwa hofu yao ya kukataa organization, denomination. Walikataa ndani ya kipindi hicho chote kuanzia 1844 mpaka inakuja kutokea 1863. It was a struggle. Na ilikuwaje baadaye wakakubali kuwa na muungano huo, unani udhehebu? Kwenye kitabu hiki ambacho ni Testimonies to Ministers and Gospel Workers, hapa mwaka 1962 ukurasa wa 26 akasema, we had a struggle. Ellen G. White anazungumza, tulikuwa na pambano juu ya kuanzisha dhehebu, establishing organization. Na unaona, Mungu pamoja na kwamba Mungu alitoa ushuhuda baada ya ushuhuda juu ya jambo hili, lakini upinzani ulikuwa imara. Upinzani ulikuwa unapinga tusianzishe dhehebu, organization, hapana, tuache tu kiwe kipande kipande hivi na kila mtu tujue tu sisi ni watu wa Mungu, hatuhitaji any organization. It was a struggle. Licha ya Mungu kufunua ushuhuda baada ya ushuhuda juu ya umuhimu wa kuwepo na hilo nani, upinzani, it was very strong. Kwa hiyo waliogopa kuwepo na muundo wa dhehebu kweli. Sasa, but we knew that the Lord God of Israel was leading us. Tulijua kwamba Bwana Mungu wa Israeli alikuwa anatuongoza, and guiding by his providence, akituongoza kwa majaliwa yake. Sasa huo ni mwaka 1962. Bado mwaka mmoja tu wanafikia kukubaliana uwepo na hilo. Upinzani ulikuwa mkali uliokanusha hali hiyo, wakirejea historia. Agasti 3, 1861, hii ni shuhuda kwa kanisa, gombo la kwanza ukurasa wa 270. I was shown that some have feared that our churches would become Babylon. Nilionyeshwa ya kwamba baadhi ya watu wetu waliogopa kwamba kanisa hili limekuwa nini? Limekuwa Babeli. If they should organize, wakifanya muundo. Mbingu zilimuonyesha kwa nini watu waliogopa zaidi. Walisema muundo utafanya kanisa liwe Babeli. But those in Central New York have been perfect Babylon confusion. Na baadhi ya waumini wenzetu waliokuwa kule Central New York, hao ndio walikuwa kwenye kuchanganyikiwa kabisa. Na ndio maana baadhi ya mambo utasikia Babylon, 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 Babylon. Una historia hii, kwa nini mpaka leo kuna watu wanaita kanisa hili ni Babeli? Hawajui historical background. Kitabu hicho hicho ukurasa wa 270 anaandika, unless the churches are so organized, isipokuwa makanisa yameundwa vizuri, that they can carry out and enforce order, ili waweze kusimamia utaratibu, they have nothing to hope for in the future. Kama hawatakuwa na mfumo na utaratibu, hawana tumaini lolote siku za usoni. They must scatter into fragments, watatawanyika vipande vipande. Kwa hivyo kutokuwa na order ndio ilitishia ustawi wa kanisa, na alionyeshwa na Mungu akamwambia, hakikisheni mnakuwa na utaratibu. Upinzani ulikuwa unaendelea. Mungu anawaambia msipokuwa na utaratibu kanisa litasambaratika. Shuhuda kwa kanisa na wa Testimony to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 26, as our number increased, kadri idadi ya wetu ya waumini ilipoongezeka, it was evident that without some form of organization, ilidhihirika ya kwamba bila aina fulani ya uongozi ama mfumo wa utawala, there would be great confusion, kutakuwa na kuchanganyikiwa kukubwa, and the work would not be carried forward successful, na kazi haitasonga mbele kwa mafanikio. Kadri idadi ya waumini ilipoongezeka, ikadhihirika hawatatoboa. Upinzani ulipoendelea, mbingu zikaendelea kusubiri ili waone wenyewe.
Kwa hiyo watu wakawa wanaenda, kila mtu, hakuna utaratibu. Wanasafiri kutoka Mbeya mfano, wanaenda kule, hawajatuma popote. Ibilisi akapitia hapo, wanasema sisi tuna ujumbe huu, sisi tunasubiri kuja kwa sababu ya pili, kumbe ni maadui. Kwa hiyo wakafikia hatua wakaona iko hatari, lazima tujitambulishe sisi ni nani, na watu wanaotumwa kwenda kule kwa ajili yetu tuwe tunawajua. Kwa hiyo walipoleta upinzani, mbingu zikatulia ili wayaone wenyewe. Kwa hivyo to provide for the support of the ministry, ili kuleta kusaidia kwa ajili ya huduma, for carrying the work in new fields, kupeleka kazi katika maeneo mapya, for protecting both the churches and the ministry from unworthy members, kuwalinda kanisa na huduma kutoka kwa wale ambao hawana sifa ya kunena ukweli, for holding church property, kushikilia mali za kanisa, for the publication of the truth, kwa ajili ya uchapishaji wa ukweli, and for many other objects, na kwa baadhi ya mada nyingi, organization was indispensable. Umuundo wa kanisa hakikuwa kitu cha kuepukwa. Kwa hiyo ikalazimika, hakuna no way hapa, muundo wa kanisa unahitajika kusimamia mali za kanisa. Bila muundo utasimamiaje? Kusimamia ukweli na usafi wake. Mtu anaweza akatoka Dar es Salaam akaja Mbeya, na kwa sababu hajapitia utaratibu wa kanisa hapa Mbeya hawamjui, kumbe ni offshoot, ni muasi, akalisha watu hapa sumu. No any organization, watu wakala sumu, wakajua bado ni mchungaji, kumbe ameasi. Hiki ndicho kilichowatokea wao, wakagundua ukweli utaafika. Lakini jambo la pili, kwa ajili ya kusapoti huduma hii, ili watu waweze kutoa fedha, wanapotoa mali ya fedha inasimamiwa na nani? Inakutunzwaje ili isiharibike? We need organization. Na wao wapinzani waliokuwa ndani ya kanisa hili, Waadventista hao hao, wakafikia hatua wakasema ni kweli hatuwezi kutembea. Wamepambana na kauli ya Mungu kwa muda wote huo, na mbingu zikaruhusu wayaone kwa macho. Kwa hiyo wakagundua kuna namna, ndio 1863 wakaanzisha ili dhehebu ambayo ni organization Seventh Day Adventist Church. Ikawa hiyo wachungaji ili wajulikane hao wametumwa kwa kazi, wakawa issued na certificate na credential, wakapewa inayowatambulisha. Wakienda makanisani, makanisa wakajulishwa wote, hawa watakuwa ni wa kwetu. Bila hicho msimkubali anene kwenye makanisa, hawako katika utaratibu. Hicho ndicho unakiona kinafanyika hapo. Kwa hiyo baada ya mwaka 1863, baada ya muundo wa dhehebu, Ellen G. White akazungumza kuhusiana na mamlaka ya kanisa akisema hivi, ni sauti ya nani? Huo ni mwaka baada ya mwaka 1860 na ngapi? 63. Ilipofika mwaka 1873 akaandika barua ikimwendea ndugu mmoja aliyekuwa na kiburi, akisisitiza hatuhitaji kuwa na muundo. Licha ya kuwa wameshaweka hiyo, bado kuna watu waliokuwa tena wamesimama kwa hali zote, hatutaki. Kama unavyoona leo watu wakipiga kura, muundo ukafanyika, ama ajenda yoyote ya General Conference ama ya conference ama ya union, siku zote utakosa watakaosema sikubali. Na mimi nawatia moyo, endeleeni. Kama kweli unaelewa nini maana ya Mungu ndiyo kiini cha huo uongozi. Huyu mtu akawa anaendelea anasema hatuhitaji kuwa na muundo. Mjumbe wa Mungu mwaka 1875 akaandika haya, alimwandikia barua na iko kwenye Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 3, ukurasa 417. God has invested his church with special authority and power. Mungu amepatia kanisa mamlaka maalum na uwezo, which no one can be justified in disregarding and despising. Hakuna yeyote atakayehesabiwa haki kwa kupuuzia na kudharau. For in so doing, maana kwa kufanya hivyo, he despises the voice of who? Yeyote anayeshikilia anasema sikubaliani na mamlaka hayo, sitaki, hawana roho wa Mungu, yeye ndio ana roho wa Mungu. Anasema yeyote anayefanya hivyo, if you despise the, yani kikao maalum cha kanisa, kama huyu aliyekuwa na shida hiyo, Anasema kitendo hicho ni kudharau sauti ya Mungu. Huo ni mwaka 1875. Sasa kuanzia 1888, kwa sababu yote anayasema mpaka 1891, ilipofika 1800 hapo kuna kitu kinaitwa debate kuhusu GC is or not the voice of God. Kulikuwa kuna mapambano hapo miaka hiyo yote, ni sauti ya Mungu ama sio sauti ya Mungu? Walikuwepo hao wanaosema hivyo. Na hiyo basi ilianza na 1888. Hapa ilikuwa kuna mada ya haki kwa imani ama kwa matendo ya sheria. Hoja haikuwa kwamba inasema nini. Hoja ilikuwa wanajadili hivi, Paulo anaposema kwenye kitabu cha Warumi na Wagalatia anazungumzia sheria ya maadili, yani amri 10, ama anasema zile za jamii na zile za huduma ya patakatifu. Ndio ilikuwa hoja. Aliyekuwa ameshikilia, aliyefundisha habari ya haki kwa imani alikuwa ni Waggoner, alikuwa na T. Alonso. Hawa walikuwa ni vijana wachungaji waliosimamia haki kwa imani. Wakati huo walikutana upinzani mkubwa wa baadhi ya viongozi wakisema ni sheria ya Mungu ndiyo pekee anayojadili hapa. Wakasimamia hiyo kitu, wakaieleza kwenye General Conference na kanisa likaona ni kweli kuna jambo hilo. Lakini waliokuwa washupavu, legalism iliwagharimu kwa muda mrefu sana. Na unajua hiyo kitu ilikuwa na shida, na mmoja wao alikuwa ni huyu Darnley Marvin Canright. Huyu ndio ambaye nilielezea, amekuwa mchungaji kwa miaka 22, aliyekuwa na karama za pekee huyu, a good debater and orator, mnenaji, mhubiri, lakini mtu aliyekuwa akifanya mdahalo kumshinda ilikuwa sio rahisi. Alikuwepo kwenye hicho kikao, na ngoja wakati wanazungumza hayo yote, kile kikao anaandika, anasema, ona, in our general conference that fall a sharp division occurred between our leading men over the law of Galatians. Kulikuwa na mpasuko mkubwa miongoni mwa viongozi wetu, between the leading men, maofisa wa kanisa General Conference, kuhusu alichoandika Paulo kwa kitabu cha Galatia. One party held it was the ceremonial law. Upande mmoja anasema Paulo anachojadili ya kwamba hatuhitaji hicho chochote, ilikuwa ni sheria zinazohusu mambo ya kidini. Upande mwingine wanasema ni amri 10, moral law. A square contradiction, yani tofauti iliyokuwa dhahiri. Sasa ona kilichofanyika. After a long and warm discussion, baada ya mjadala wa muda mrefu, the conference closed, mkutano ukafungwa. Each part more confident than before. Kila upande wakatoka ndio wana msimamo kuliko walivyoanza kikao. Umeona kuna kitu cha namna hiyo? Na huyo ni General Conference. Yaani mnaenda kwenye baraza, kila upande huu wanasema hapana ni hivi, wengine ni hii. Na mmejadili kwenye kikao, mlipotoka ndio mmetoka kila upande wa kuimara. Alikuwepo Canright. Na anasema nini? There was also much disagreement. Kulikuwa na kutofautiana kwingi mno over other points of doctrine, kuhusiana na sehemu fulani ya mafundisho ya kanisa. And a good deal of warm party feelings. Na kulikuwa na hisia zilizokuwa, yani watu wana bashasha zao katika upande tofauti tofauti katika upande huo. This with other things, hilo na vitu vingine, brought up my old feelings of doubt. Vilirejesha hisia zangu za nyuma za kutilia mashaka. Anayeandika ni Canright. Yale mazingira aliyoona kwenye kikao yakamfanya adoubt. Zile hisia zake za kudoubt kule nyuma zikarejea. Kwa nini? And decided me that it was time for me now to examine and think for myself. Nikaangalia ni muda wangu sasa kutafakari na kuangalia cha kufanya, and not be led, not intimidated by men who could not agree among themselves. Kilichomletea shida ni kwamba kama hao wana roho wa Mungu na ndio viongozi wa GC hawa, ndio viongozi wa eneo, inakuwaje hatufikii mwafaka namna hiyo? Akasema hapa hakuna roho wa Mungu. Kwa hivyo akafanya maamuzi Canright, akarudisha credential, Akawaambia nifuteni na ushirika, akaondoka. Huyo ni Canright. Hoja yake ni hii: kama viongozi wametofautiana namna hii kwa mada mbalimbali, yani ule mjadala ulikuwa very hot. Watu wanafikiri hii session ya ordination ya women wanafikiri ilikuwa ni hot. Ngoja nikwambie, hii ilikuwa hot. The hottest general conference session than ever. Wewe unapoangalia hii kitu unadhani na watu walifikiri itaanguka. Hakuna. Mbingu zilikuwepo. Ellen G. White alikuwepo, James White alikuwepo na wengine. Ilikuwa ni hoja juu ya hoja, hoja juu ya hoja. Na Mungu hakutumia ofisi ya nabii kucorrect, aliwaacha wasome Biblia na wasonge mbele. Baada ya mjadala huo ndio baadaye unaona mbingu zinaendelea kutoa, zinatoa haki kwa imani, haki kwa imani. Ni ndani ya kipindi hiki Ellen G. White akaandika Review and Herald mwaka 1890 paragraph ya 13, akasema, as a people we have preached the law until we are as dry as the hills of Gilboa. Yaani sisi tumehubiri sheria ya Mungu mpaka tumekuwa wakavu kama mlima Gilboa. Very dry. Ilikuwa ni legalism wakati ule. Viongozi wa GC walikuwa very dry. Sheria za Mungu, sheria za Mungu, sheria za Mungu. Hawajui justification by faith. Na ndipo maana nawaambia tumehubiri hii sheria ya Mungu, yaani tumekuwa wakavu kama mlima Gilboa. We must preach Christ in the law. Lazima tumhubiri Kristo katika sheria. And there will be sap and nourishment. Kutakuwa na utovu na ustawi in the preaching, katika kuhubiri kwetu. Kwa hivyo we must not trust in our own merits at all. Hatupaswi kujitegemea tunachotenda sisi hata siku moja, but in the merits of Jesus of Nazareth, lakini katika Kristo wa Nazareth alichofanya. Kwa hiyo walikuwa wanasema ukitii sheria, amri 10 za Mungu, hapo umepata, umekuwa ni mshindi. Ndio kilicholeta shida ya 1888. Anaambia tumekuwa wakavu. Tunapohubiri sheria, hatumuhubiri Yesu wa sheria. Tunahubiri sheria badala ya kumhubiri Yesu wa sheria. Tumekuwa wakavu kama mlima Gilboa. Mwinjilisti mmoja kwenye jukwaa ameenda kuhubiri. Siku anataka kuhubiri Sabato, ndio amefika tu kwenye jukwaa, anaanza kuimba, wasio kusunda Sabato tutawakanyaga, tutawakanyaga. Yaani uone ushupavu wa ajabu sana. Ni mahubiri ya hadhara. Anaimba anasema wasiotunza Sabato tutawakanyaga. Wakavu kama mlima Gilboa. Barua nyingine iliyofuata huo huo, I have been shown that no man's judgment should be surrendered to the judgment of one and one man. Hapa anaeleza hakuna mtu yeyote anapaswa asalimishe uelewa wao chini ya mtu mmoja. But when the judgment of the General Conference, lakini maamuzi yanapofanywa na General Conference, which is in the highest authority, ambayo yana mamlaka ya juu that God has upon earth, mamlaka ambayo ndio Mungu anayo duniani. Listen very careful. Mamlaka ambayo Mungu anayo wapi? Anayo kupitia nini? General Conference. That is the authority, the highest authority God has upon the earth. Anayo, ndio hayo is exercised. Yanapokuwa yamefanyika, private independent, misimamo ya kujitegemea binafsi must not be maintained, isiendekezwe, but be surrendered, isalimishwe. Maamuzi yanapofanywa na General Conference ambayo ndio mamlaka ya Mungu duniani, msimamo wa mtu binafsi usalimishwe. Haleluya kanisa. Salimisha msimamo wako binafsi. Na anawaambia watu ambao walikuwa nao kipindi hicho, your error was in persistently maintaining your private judgment of your duty against the voice of the highest authority of the Lord as upon on earth. Makosa yako ni kuendelea kushikilia maamuzi yako binafsi juu dhidi ya sauti ya mamlaka ya juu ya Mungu juu ya nchi. Kuendelea kusimamia msimamo wako unaopingana na maamuzi ya General Conference. Hayo anasema hiyo ndio kosa lako.
Na ninawaambieni hata leo wanaosimamia maamuzi yao binafsi yanayopingana na General Conference wanakosa lile lile ambalo Ellen G. White aliwaandikia hao watu. Na kama hautabadilika, na kwa kuwa umesikia, kila mtu na afanye alichokusudia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaelezea. Mwaka 1891 akaandika, many of the position taken, baadhi ya maamuzi ambayo watu wamechukua, going forth at the voice of the GC Conference, ambayo wanasema ni sauti ya General Conference, have been the voice of 1, 2, 3 men who were misleading the conference. Sasa nisikilize sasa, kwa sababu hapa ndipo unahitaji uweze kuona kwa nini yote alikuwa anazungumza hayo. Anaeleza kwa nini alitilia mashaka ndani ya kipindi hicho hapo nyuma ya kwamba GC sio sauti ya Mungu tena. Naomba unisikilize vizuri kabisa. GC wakati huo imewekwa ilikuwa ina watu watatu, na ndicho anachosema maamuzi ya watu watatu haiwezi kuwa sauti ya Mungu. Hiki anachokizungumza hapa, anazungumzia habari za kuleta reorganization. Wakati wa mwaka 1890, miaka hiyo, Ellen G. White alipozungumza sauti kuhusu General Conference kwamba sio tena, haiwezi kutafakariwa kuwa kama sauti ya Mungu, kuna mwenzetu mmoja anaitwa Stanton akatoa kwenye jarida linaloitwa The Loud Cry akasema Seventh Day Adventist ni Babeli imeanguka. Aliposikia hiyo akaandika habari hizo, na akaandika akisema kwa mujibu wa Ufunuo Mungu anawataka watu wake wa kweli watoke. Hii ndio naona hayo hayo yanayotamkwa, na ikabidi sasa alichokifanya akamwandikia Ellen G. White. Aliposoma hicho kijizuu hicho, alipokisoma White picked up, akachukua kalamu akaandika. Sikiliza alichoandika: I feel deep sorrow of the heart that Stanton did not plead with God. Ninajisikia huzuni kubwa ndani ya moyo wangu kwamba huyu Stanton hakuzungumza na Mungu. Angepaswa aseme bless me oh God, bless me now, I see my error. Alipaswa akiri, Mungu unisamee, naomba, nimeona kosa langu. Hakufanya hivyo, akaandika hicho. Thou art communicating to thy people the richest truth ever committed to tomorrow. Mungu ametoa ujumbe wake kwa watu wake kuliko ambavyo amewahi kutoa kwa watu. These people are not Babylon. Waadventista wa Sabato sio Babeli. For thou hast given to them righteousness and peace. Mungu amewapa haki yake na amani yake. And their joy, that their joy may be full. Ili furaha yao ikamilike. How could Stanton come from that meeting? Inakuwaje Stanton atoke kwenye kikao hicho? Ilikuwa ni kikao cha General Conference cha mwaka 1893. Inawezekanaje atoke kwenye hicho kikao where the power of God was revealed in so marked as a manner? Kikao kile Mungu alidhihirisha uwezo wake. Anatokaje kwenye hicho kikao na anaita kanisa la Adventista ni Babeli? Halafu anataja kwa ni Babeli, akaandika akasema, I have no such message to give. Sina ujumbe wa kuita hilo kanisa ni Babeli, but one of an entirely different character. Lakini ujumbe ambao ni tofauti na huo Stanton anaosema. Beware of those who arise with a great burden to denounce the church. Jihadhari na wanaoinuka na wakulikanusha kanisa. When anyone is drawing apart from the organization, body of God's commandment keeping people, yeyote anayejitengua na muundo wa kanisa la Mungu anaotunza amri 10 za Mungu, when he begins to weigh the church in his human scale, anapoanza kupima kanisa katika mzani wa kibinadamu, and begins to pronounce judgment against them, na kuanza kutoa hukumu dhidi yao, then ndipo you may know that, utajua kwamba God is not leading him. Utajua mtu huyo Mungu amuongozi. He is on the wrong track. Yuko katika njia iliyopotoka. Yeyote atakayelipima kanisa kwa mzani wake wa kibinadamu na kusema kanisa limeanguka ni Babeli na kuwaita watu watoke, utajua huyo Mungu amuongozi, ila yuko kwenye njia iliyopotoka. Na hao ndio unaona wanapita pita huko wanasema kanisa ni Babeli na wanapiki vitu out of the context. Tutakuja kuona Wanavichukua nje ya muktadha, wanachanganya washiriki. Unaona alisema ni Babeli kama Stanton, lakini hakuna hata siku moja amezungumza juu ya habari hizo. Sasa nini kinafanyika hapa? Huu mwaka huu 1901 ndipo reorganization ilifanyika. Na hii baada ya hii session ya 1901, hii ndiyo kauli aliyesema. Naomba usikilize. As the church gathered for general conference session, kanisa lilipokutanika kwa ajili ya huo mkutano mkuu wa kanisa ulimwenguni, Ellen White stressed the urgency of reorganization. Akaeleza tunahitaji muundo upya. That these men should stand in the sacred place. Watu ambao watachaguliwa, anaelezea tunahitaji tumuundo mpya, tuchague watu na kuongeza idadi ya watu, watu hao wasimame katika ofisi takatifu, to be as the voice of God, wawe sauti ya Mungu to the people, kwa watu. As we once believed the General Conference to be, that is past. Kama ambavyo huko nyuma tumeamini General Conference kuwa sauti ya Mungu. What we want now is a reorganization. Tunachotaka leo ni muundo upya wa mfumo wa kanisa. We want to begin at the foundation and to build upon a different principle. Kwa nini wanahitaji reorganization? Kwa sababu mamlaka ilikuwa ndani ya watu wachache. Alafu anasema ni mamlaka ya kanisa, ni sauti ya Mungu. Ndio maana akadoubt namna hiyo. Sasa kwenye Kijesu Association alipotoa remarks akasema tunahitaji tuweke, tubadilishe, tuunde upya huu mfumo ili iwe sauti ya Mungu duniani. Na baada ya muundo huo, hii 1901, baada ya muundo huo, sikiliza kilichofanyika. Waka General Conference, kamati yake na muundo wake, uongozi wa General Conference ukapanuliwa, ukahusishwa wawakilishi katika kazi ya Mungu sehemu mbalimbali duniani. Na huyu siku hiyo aliyechaguliwa kuwa president alikuwa ni A.G. Daniells, akachaguliwa kuwa mwenyekiti. Halafu zile huduma zilizokuwa zimejitegemezwa zikaunganishwa na uongozi wa General Conference, independent entries zikaunganishwa na mfumo wa uongozi na kuongozwa chini ya utaratibu wake, ikiwepo pamoja na huduma za afya. Unions conferences zikaundwa. Wakati ule hapakuwepo na unions, hakuna chochote, yani ni mwenyekiti, ni katibu, ni mwazini. Hao eti ndio walikuwa wanajiita sauti ya nani? Ndio maana alibidi akosoe habari hiyo. Kwa hiyo wakaunda na unions zikaundwa katika ulimwenguni kote. Halafu kingine ambazo wakaweka na kamati iliyokuwa inafanya maamuzi kila siku kuhusiana na kazi ya Mungu katika level mbalimbali za kanisa. Ellen G. White akiangalia historia hiyo aliandika maneno haya: every time I think of that meeting, kila napofikiria juu ya huo mkutano wa 1901, a sweet solemnity comes over me. Napata hofu takatifu safi iliyo tamu kwangu, and send a glow of gratitude to my soul. Ninajiona natoa shukrani ndani ya moyoni mwangu ninaporejea huu mkutano uliofanyika. Some month later, miezi michache baadaye, Mungu akamfunulia Ellen G. White kile ambacho alikuwa akifanye zaidi mwaka 1901 kwenye mkutano huo. Mungu akaeleza ya kwamba kama wangelimsikia zaidi, alikuwa wafanye nao zaidi ya hicho. Ina maana hata baada ya hapa Mungu alikuwa na mpango wa kuwafunulia zaidi ya hicho. Ndipo Ellen G. White akajua, kumbe hata walichokifanya haikuenda kwa kiwango cha juu sana, lakini angalau Mungu akaona wanaruhusu sasa ili Mungu atumie kama sauti yake. Kuanzia mwaka 1901 na kuendelea, Ellen G. White alizungumzia chanya kuhusu kanisa la Adventista wa Sabato, akithibitisha hivyo mwaka 1905 aliandika, we cannot now step off the foundation that God has established. Hatuwezi kujiondoa kwenye msingi ambao Mungu ameshauanzisha. We cannot now enter into any new organization. Hatuwezi kuwa sasa na muundo mwingine tena mpya. For this would mean apostasy from the truth. Kufanya hivyo kutamaanisha ni uasi kutoka kwenye ukweli. Baada ya mwaka 1901 Mungu alimjulisha hapa tulipofikia tumepata jukwaa na mfumo tulio nao ni mfumo ulio imara. Kurejea nyuma itamaanisha ni uasi. Huo ni mwaka 1900 na ngapi? Na tano. 1908, I am instructed to say to the Adventist, nimeelekezwa kusema kwa Waadventista wa Sabato, the world over, ulimwengu mzima, God has called us a people to be a peculiar treasure upon him. Mungu ametuita tuwe hazina ya thamani kwake. He has appointed that his church on earth shall stand perfectly united in the spirit. Ameweka kwamba kanisa duniani lisimame likiwa limeunganika katika roho moja, and counsel of the Lord, na mashauri ya Bwana, of the hosts to the end of time. Wasimame katika umoja huo chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu na mashauri ya neno la Bwana mpaka mwisho wa wakati. Huo ni mwaka 1908. Ninakupitisha kwenye historia uweze kuona wanaosema Ellen G. White hakutambua kuwa sauti ya Mungu, ili uweze kuona historia hiyo inavyokwenda. Mwaka 1909 alizungumza tena kuhusiana na mamlaka ya General Conference, akasema hivi, ilikuwa ni kipindi cha session. Sikiliza vizuri. Quote, at times when a small group of men is trusted with the general management of the work have, kundi dogo la watu wanapoaminiwa kusimamia kazi kubwa ya kazi, in the name of General Conference, kwa jina la General Conference, sought to carry out unwise plans, wanaweka mipango isiyo na hekima, and to restrict God's work, na kuzuia kazi ya Mungu. I have said, nimesema that I could no longer regard the voice of General Conference. Sitaitambua tena kama sauti ya General Conference represented by these few men as the voice of God. Kama hao watu walioketi ni watu wachache. Ni watu namna gani? Ni watu namna gani? Sitaitambua kama sauti ya Mungu kama ni watu wachache. But sikiliza vizuri, lakini this is not saying that the decision of the General Conference, hii haimaanishi ya kwamba maamuzi ya General Conference composed of an assembly of duly appointed, ambayo linaunda watu, mkusanyiko wa watu ambao wamechaguliwa ilivyopaswa, representatives men from all parts of the field, watu wenye uwakilishi wa watu toka sehemu mbalimbali ya kazi ulimwenguni, should not be respected. Haimaanishi ya kwamba wasidharauliwe. God has ordained that the representatives of his church, Mungu ameonyesha ya kwamba wale wawakilishi wa kanisa lake from all parts of the earth, kutoka sehemu yote ya nchi, when assembled, wanapokusanyika in general conference, katika conference kuu, shall have authority, watakuwa na mamlaka. Na hiki ndicho kinachofanyika siku zote tangu 1891. General Conference sio watu wawili watatu wanatoka hapa Mbeya, wanatoka sijui Dar es Salaam, wanatoka kwa Australia, wanatoka Ulaya, wanatoka Amerika, wanatoka Japan, wanatoka popote. Wanapokusanyika hao, ameendelea kusema 1909, hiyo ni mamlaka. Halafu leo mtu anakuja ananukuu zile eneo ambazo alisema hivi, wakiwa wawili watatu haiwezi kuwa sauti ya Mungu, lakini wakiwa wamekusanyika, representation from all over, wakavote. Jihadhari, ni sauti ya nani? Ni sauti ya nani hiyo? Sauti ya Mungu. The error that some are in danger, makosa ambayo wengi wako katika hatarishi of committing, hatari hiyo is in giving to the mind and judgment of one man. Kama kuna makosa ni pale kumpatia mtu mmoja maamuzi ya kanisa, or a small group, ama kikundi kidogo cha watu. The full measure of authority and influence that God has vested in his church, mamlaka ambayo Mungu amewekeza kwa kanisa lake, in the judgment, katika maamuzi, and the voice of the General Conference, na sauti ya conference kuu, assembled to plan for the prosperity and advancement of his work. Inapokuwa ni mamlaka ya General Conference na sio watu wachache. Kama ni mamlaka ya General Conference, watu waliokusanyika wamekuwa na wamefanikisha mipango inayofanikisha kwa ajili ya kusonga mbele. Na hicho ndicho inaelezea, anaelezea mpaka church board, baraza la kanisa, mkutano mkuu wa kanisa mahalia, kamati, bado amezisema kwamba ni sauti ya Mungu wanapokutanika namna hiyo. Hii ni ukurasa wa Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 ukurasa huu hapa. Anasema every member has a voice through representative. Kila mmoja ndiyo sauti kupitia uwakilishi in choosing officers of the church, katika kuchagua maofisa wa kanisa. They chooses the officers of the state conference or union, uchaguzi wa viongozi wa union ama conference, directly or indirectly, moja kwa moja ama tofauti na hapo, through representatives, kupitia wawakilishi, has a voice in the election of the men who bear the chief responsibility in. Kuanzia kanisa mahalia, uwakilishi unapofanyika wakaleta hapa tukavote, nenda conference, nenda union, nenda general conference. Huu uwakilishi unapofanyika, ameeleza imradi imefanyika ilivyopaswa mpaka yote yafanyike hayo, wana mamlaka, wamewajibishwa kufanya hivyo. Usiruhusu yeyote aletee mashaka juu ya utaratibu na uwiano alioweka ambao unahusu uko ndani ya kanisa. Mungu wa mbinguni ni Mungu wa utaratibu, na anawataka wote wafuasi wake wawe na utaratibu na kanuni na watunze utaratibu. Ni shuhuda kwa kanisa. Na ndio maana ameeleza vizuri katika hiki kitabu cha Last Day Events, lakini pia kiko kwenye kitabu cha Selected Messages, kitabu cha pili ukurasa wa 390, anasema hatuhitaji kutilia mashaka ya kwamba kazi ya Mungu haitafanikiwa. Mungu yuko mbele ya kazi na atarekebisha chochote kisichokuwa kwenye utaratibu. Kama kuna jambo ambalo linahitaji marekebisho, Mungu yuko mbele ya kazi, atashughulikia hilo na yeye atarekebisha na kitabaki kwenye utaratibu. Hebu na tuwe na imani ya kwamba Mungu anaongoza meli hii salama ya watu wake na itafika mwisho wa bandari salama. Hiyo ni Selected Messages Book 2 ukurasa wa 390. Kwa hiyo hatuhitaji kutilia mashaka chochote mpaka tangu 1901 baada ya reorganization, maisha yake yote ameishi akiwaonya mambo mawili. Moja, uongozi na maamuzi ya kanisa wasiyaweke kwa watu wachache. Mbili, popote inapofanyika maamuzi hayo katika uwakilishi wa kazi ya Mungu kutoka ulimwenguni, imebaki kuwa sauti ya nani? Kilichotokea. Kwa hiyo kuna maandishi ambayo ukisoma unakuta anaelezea hiyo shida. Ndio maana nimekupatia hayo matukio matatu uweze kuona, ya kufikia 1863, ya mwaka 1888, ya mwaka 1991. Baada ya 1991 mpaka amekufa mwaka 1915, hata akienda kwenye session yake ya mwisho, walipomwambia una ushauri gani, alisimama akashika Biblia akasema hii pekee ndiyo Mungu ametupatia kuifuata. Kwa hiyo baada ya kuhudhuria session hiyo, session iliyofuata hakuweza kufika, lakini aliandika tu ujumbe wake kwa uongozi na waliokutanika kutoka ulimwenguni kote, ujumbe wake wa mwisho, na 1915 akafariki. Kwa hiyo kuanzia 1901 hata siku moja ameendelea kusema ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo hawa wanaoingia hapa wanachukua huko nyuma, hawajui historia yoyote, wanakuchanganya kwenye kunukuu na mwisho wanaondoa akili yako pale ili ibilisi akupate. Ndio maana anasema hatuhitaji mfumo. Maana yake utasikia hatuhitaji kutoa zaka na sadaka, maana Mungu hataki mfumo. Jinsi sio sauti ya Mungu. Mwisho wa wakati hatutakuwa na muundo tena, kila mtu anajitegemea. Mambo ambayo hayapo popote kwa maandiko ya Ellen G. White. Kwa hiyo ni watu ambao hawaongozwi na Mungu, hawana roho wa Mungu na hawayanenei maandiko ya Ellen G. White kama alivyosema. Walikuwepo wakati wake na aliandika kukosoa, na Mungu ametutahadharisha na sisi. Ndio maana watu wenzetu wameanguka kwa sababu hawakujua hicho na wametilia mashaka uongozi. Mungu yuko mbele ya kazi. Katika uongozi, the center, the centrality amebaki kuwa Mungu mwenyewe. Ndio maana nasema ukiona mambo hayaendi vizuri, wewe usijifanye wewe ndio unaweza kurekebisha. Mungu yuko mbele ya kazi. Muda wake ukifika atafanya nini? Atarekebisha. Lakini akasema hebu uwe na imani ya kwamba Mungu ataliongoza kanisa hili Salama mpaka bandarini. Kwa hiyo kama una hofu, kanisa imevamiwa, papa ameingia, imekuwa hivi na vile, ni hofu zako tu. Usiwashwe na pilipili, mwachie mwenye kazi. Uamini uongozi. Wakikosea General Conference, Mungu ataattend muda wake utakapofika. Hajamwambia mtu yeyote kwamba abaki na msimamo wake binafsi kwa sababu anaona kama wamekosea. Nilizungumza jana, wewe huna roho ya Mungu peke yako hapa Mbeya. Huo ni ushupavu wa kidini. Mungu hawezi kupatia wewe roho wa Mungu peke yako eti asiinvest kwa kanisa lake. Who are you? Wewe ni nani? Yaani wewe hapa Mbeya ndio una roho wa Mtakatifu unayejua zaidi kuliko uongozi wa kanisa. Wewe hapa